Upo msemo mmoja wa Kiingereza unaosema trust the process, yani amini katika mchakato. Mtazamaji wa BLTV, karibu uifahamu historia ya Suleiman Matola. Kabla hatujaanza kuifahamu historia ya Suleiman Matola na Simba yake, wacha ni kurejelee tu na wakisemacho wa Makonde kutokea huko Mtwara kwamba ikakupeteta kalitamba lile. Maana yake kama limekuuma nenda kajinyonge. Matola ana historia kubwa sana na Simba na ndo sababu kubwa watu wengi wanakuja na kumwacha. Sawa, shujaa wa vita. Alikuja kocha Rashante kutokea Ufaransa kama kocha wa Simba, alifanya kazi yake, kocha akaondoka, lakini Suleiman Matola halibaki. Akaja Patrick Aussems alifanya kazi yake, kocha akaondoka, Matola akabaki. Akaja Sven Vandenbroeck akafanya kazi yake, kocha akaondoka, Matola akabaki. Akaja Didier Gomes da Rosa akafanya kazi yake, kocha mkuu akaondoka, ila Matola akabaki. Baada ya Da Rosa akaachiwa timu Hitimana Thierry, raia wa huko Burundi, akapiga naye kazi, Hitimana akaondoka, Matola akabaki. Pia alikuja Pablo Franco, Pablo akafungashiwa virago vyake akaondoka, lakini Matola akabaki. Katika kumbukumbu ya kocha ambaye hatosaurika, ambaye aliyemuondoa Matola Simba ni Darren Kerr ambaye ni raia wa huko England, ambapo kwa mujibu wa mahojiano ya Dauda na Matola kwamba kocha huyu alikuwa anamtenga sana Matola hasa katika majukumu ya kiufundi, baadaye kurudi. Sasa huyu Matola ni nani? Suleiman Matola alizaliwa tarehe 24 mwaka 1978, ni zao la Simba. Kutokana na kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu kuanzia mchezaji hadi kuwa kocha. Alianza kuitumikia Simba akiwa ni mchezaji tangu mwaka 1999 ambapo alihudumu katika kikosi hicho kwa miaka 7 hadi mwaka 2005 alipotimukia Super Sport ya huko Afrika Kusini mwaka 2006 na kuweza kurejea tena mwaka 2008. Matola ni miongoni mwa makocha wazawa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliowahi kufanya vizuri katika kikosi hicho kwa kipindi ambavyo amewahi kuitumikia Simba kuanzia Simba ya vijana hadi timu ya watu wazima. Matola alianza kuitumikia Simba tangu mwaka 2011 akiwa kocha wa vijana wa Simba B, ambapo alifanikiwa kushinda mataji matatu katika timu hiyo ambayo kombe la vijana, kombe la Mapinduzi na Super 8. Pia alipata nafasi ya kufundisha Simba katika nyakati tofauti tofauti kama kocha msaidizi chini ya kocha aliyekuwa anafahamika kama Draco, raia wa huko Croatia katika msimu wa mwaka 2013 2014. Patrick Phiri raia wa huko Zambia 2014 na Goran Kopunovic raia wa Serbia mwaka 2005 na baadaye akawa chini ya Sven Vandenbroeck mwaka 2019 2020. Suleiman Matola ana historia kubwa sana. Alishawahi kuwa kocha wa Lipuli FC. Pia alishawahi kuwa kocha wa Polisi Tanzania na Simba Sports Club. Matola ana historia ya kuwafunga wahasimu wake, naizungumzia Young Africans wakati akifundisha Lipuli FC.
Alikuwa ni miongoni mwa makocha ambao waliokuwa akizitesa sana timu kubwa, yani nazizungumzia Simba na Yanga. Nadhani ni kutokana na uzoefu wake wa kuzijua timu hizo kiundani zaidi. Katika mchezo aliowahi kucheza dhidi ya Young Africans katika msimu iliyopita katika mzunguko wa kwanza, pindi akiwa Lipuli, alifungwa bao 1-0 lililofungwa na Makambo dakika ya 10 tu katika uwanja wa Mkapa. Pia Lipuli haikukubali, ililipiza kisasi kwa kuifunga Young Africans bao 1-0, bao lililofungwa na Aluna Shamte katika dakika 20 na lilikuwa katika uwanja wa Samora. Aliwahi kuifunga Yanga katika kombe la FA katika hatua ya robo fainali na akionekana kama mbabe wa Yanga kwa kipindi hicho. Vile vile katika mchezo wa waliocheza wakiwa wanajiandaa na msimu mpya wa 2019 2020 walivyokutana wakiwa na Polisi Tanzania, aliyowashinda kwa mabao 2-0. Pia alitoa sare ya mabao 3-3 katika mchezo wa ligi kuu akiwa hapo hapo Polisi Tanzania. Inawezekana ni kutokana na kuwa uzoefu wa muda mrefu wa kukaa na timu kubwa hizo. Kiufupi tu umeweza kuifahamu historia ya Suleiman Matola. Wengi walikuwa wanajiuliza huyu mwamba kwa nini aondoke katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yeye ni nani? Nafikiri kwamba kwa sasa utakuwa umefahamu Suleiman Matola. Kufikia hapo sina la ziada, mtazamaji wa BLTV, mwandaaji wa makala hii na kuleta kwako na Razaki Mkuruma. Mtazamaji wa BLTV, usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali